Utaenda kusoma mwenyewe katika kitabu cha Samuel wa kwanza utapata hiyo story. Jeshi la Israeli wakati linaenda kupigana na Wafilisti na Goliath akiwemo, wakati wanaenda kupigana Wafilisti wakala njama, yaani walitengeneza kama kitu cha kuwatisha, wakamtanguliza Goliath mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Goliath akawa anatangulia, analitukana jeshi la Mungu, analitukana taifa la Mungu ambalo tayari Ibrahimu baba yao alikuwa tayari ana agano, ashaambiwa kwamba taifa lake, uzao wake hautapigwa na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu wale Wafilisti wakatumia akili, wakamtanguliza nani? Goliath. Goliath akatangulia mbele. Kila Biblia inasema kila siku asubuhi alikuwa anatokea analitukana jeshi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine jeshi la Mungu linatukanwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachonishangaza ni kwamba walikuwa na agano, walikuwa wanajua baba yao ni Ibrahimu. Walikuwa wanajua baba yao ni nani? Ni Ibrahimu. Lakini walisahau lilo agano, wakawa wanaogopa. Biblia inasema walipokuwa wakimuona walikuwa wanakimbia, wanalia, akiwemo mfalme wao Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini walie wakati wanajua yuko Mungu aliyetengeneza agano lao? Ni kwa sababu hawakuwa na maarifa. Haleluya. Lakini yupo mtu mmoja aliyekuwa na maarifa juu ya Mungu anayemtumikia ambaye ni Daudi. Alipotokea akasema, ni nani huyu ambaye analitukana jeshi la Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani huyu ambaye anapata nguvu ya kulitukana jeshi la Bwana? Anafanya jeshi la Bwana linatetemeka, anafanya taifa la Bwana linahangaika, linaumia. Ile ilikuwa ni haki yao, ushindi ushaandikwa kwa ajili yao. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na maarifa kwamba yuko Mungu anayemzidi yule Goliath, ambaye ana nguvu kuliko Goliath, walikuwa wakiona jeshi wanakimbia, wanaogopa, wanalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi alipokuja alisema, ni nani huyu ambaye analitukana jeshi la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wengine wanakimbia, yeye alikuwa anampata huyo Goliath. Wakati wengine wanaliona lile jeshi kwamba lina nguvu, wanamwona Goliath ana nguvu, yeye alikuwa anaona Mungu wake ana nguvu kuliko huyo Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akasema kwamba wewe unanijia na mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakusema ninakujia kwa nini? Kwa ile aliyokuwa ameshikilia ile jiwe. Alisema ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa sababu alikuwa anajua Mungu niliye naye ni Mungu mkubwa kuliko huyo Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu cha kushangaza mtu ambaye maelfu wanamkimbia, lakini Daudi yeye anamfuata kwa kombeo na nini na jiwe. Kwa hiyo alimfananisha kama ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anamwona kama ndege, haijalishi ni ukubwa, lakini yeye alikuwa anamwona kama ndege kwa sababu alikuwa Mungu aliye naye ni Mungu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuone Mungu kwamba ni mkubwa kuliko vile vitu vilivyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza, shetani sio kwamba hatuletei majaribu. Shetani sio kwamba hatengenezi mazingira ya kututisha. Shetani ni kawaida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachofanya, anatengeneza mazingira ya kukutisha ili uogope. Na tunajua hofu ni mlango wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishaogopa, kinachofanyika anakuja anaiba haki zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaingia kwenye maisha yako, anaiba. Anaondoa haki. Yaani wewe tafakari. Chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako ni lazima kwanza umeogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hofu.